Naam, ladies and gentlemen, brothers and sisters, tunakutana hapa Fety Media kwa ajili ya kuendelea kubadilishana habari kemkem kutoka huku kwetu na side nyingine. Nikizungumzia side nyingine mtakuwa mshanielewa, nikizungumzia huku kwetu mshakuwa mshanielewa, kwa sababu we are all as African people tunakuwa tuna understandiana as through this language here, but hopefully niko na watu au niko na fans wengine kutoka sehemu mbalimbali. Tunakushukuru ni we appreciate you, we are really appreciating you, so make sure unaendelea kuwa na sisi, continue be with us, kwa sababu kuna mengi makubwa yanakuja hapa Fety Media, na ambayo sisi kama wadau, sisi kama wana Fety Media wenyewe, we don't wish kwamba ukakosa, we don't wish you to miss it, kwa sababu kuna makubwa, kuna mengi makubwa yanakuja yako on the way. Tuwe pamoja sambamba kwa ajili ya kuendelea kupeana habari hizo moto moto. Nikumbushe tu kusubscribe, kutana on notification, lakini vile vile tuna habari za michezo, mikasa, burudani na vitu vingine kadha wa kadha. E bana, game ya mziki kwa sasa imetaradadi, imezidi kuwa on fire. Nikizungumzia on fire na maanisha umeona kutokana na yale ambayo yanaendelea kwa sasa, artist wameamka, hakuna msanii hata mmoja ambaye amelala, kwa sababu ukilala tu mwenzio huyo kakuacha. So tu nazidi kuona vita ya muziki kwa sasa imezidi kuwa kubwa sana, si vita ya maneno, si vita ya kutishana, lakini vita imeamua kuhamia kwenye upande huo wa maniu ngoma kila kukicha. Yani kila kukicha Sarafina katoa ngoma, Nandy katoa ngoma, Zuchu katoa goma, Diamond katoa goma, Harmonize katoa goma, Alikiba katoa goma na wengineo wengi wanatoa ngoma. Na kitu ambacho nazingatia sasa hivi production ni kali kinoma noma. Nje tu ya production, kwanza video zenyewe director anakuwa anafanya mambo fulani amazing. Tunazidi kuona watu wamezidi kuinvest, wanakwambia wazungu kwenye upande huo wa game ya Bongo Flava. So tuwapongeze wasanii wote ambao mnazidi kupambana kuhakikisha kwamba mdelay, mnapambana kweli kweli, mnatumia kila njia kwa ajili ya kuendelea kupush your music. So Mungu atabariki, never give up. Usione ile hali ya YouTube huko Diamond all the time kashika number 1, oh Harmonize, oh Alikiba, that big five, kwamba ndo wako wana trend kwamba wewe ikuvunje moyo. Hapana, one day na wewe utashika namba hiyo tena, ikiwezekana kwa wiki nzima, na inshallah hata mwezi unaweza kashika trending. Tuzidi kupambana tufike mahala tumshukuru Mungu. Sio unapambana unafika mahala pazuri na msahau kwamba Mungu ndio mweza wa yote. Anyway, na habari inamhusu msanii huyu kutoka Next Level. Licha ya usanii wake tu ni CEO wa Next Level Music. Ako na msanii wake mmoja afahamika kwa jina la Mac Voice, na anafanya mziki mzuri na Watanzania wamemuelewa na wasio Watanzania wamemuelewa. That's why tunaona pia naye anazidi kusafiri safiri tu hapa na pale kwa sababu ya mziki wake. Tujapata kuona official show, lakini kuna vitu fulani mtu ukiona okay, unaona huyu anaenda kufanya collab, huyu anaenda kuenjoy, huyu anaenda kushoot na vitu vingine kama hivyo hapo. Bana, ndugu yetu huyu Rayvanny amezidi kuimprove kwamba always anaweza asifanye ngoma, asitoe back to back, but still on top. Kwa njia ipi? Kwa njia ya show. Bana, msanii tumezidi kumuona akiwa moto moto sana sasa hivi, hajatulia kabisa. Anazungumzia at all, mzungu anakuambia, kwa sababu amekuwa akitoka huku anakwenda huku, akitoka huku anaingia huku, anachomokea huku, mambo yamezidi kuwa furugarati, yani anapishana pishana tu like mtu aliyokosa mwelekeo. Lakini yote ya yote ni pesa tu ndizo zinazomfanya azidi kuwa busy na kufocus kwenye show. I don't know, maybe show iko na faida kubwa kuliko kukaa kuumiza kichwa kutunga kuachia track then ika kudisappoint mwenyewe. So ameona okay, this time around let me go in deep kwenye upande wa show, which is very good, na tunampongeza kwa hilo, kwa sababu tumeona show zimezidi kuwa nyingi, mara Malawi, mara Canada, mara there and there. Ni vitu vizuri na tunaona wasanii wengi wanakuwa na wish kupata show, lakini ndio hivyo tunatokea no way out, wanazidi kukaa kumwomba Mungu apate kuwasogezea show hizo. Niko na mwenzangu hapa JR Sinto, tunakuletea habari kiundani kabisa bila kuchoka. Kana sisi mpaka tamati. Eh bwana, ndugu yangu, huhali gani?
Ah, salama salama, mishe vipi?
Salama kabisa. Vipi mtaani huko, unapaonaje mwenyewe?
Ah, mtaani mambo yanaenda yanaenda hivi hivi, tunakomaa, tunamshukuru Mungu ya kwa sababu kikubwa ni uzima tu, afu tunaendelea kupiga kazi ya.
Ndio. Alright, msanii Rayvanny unamzungumzieje kwanza kabisa kwenye upande wa kuwa kama CEO and mtu ambaye ana nini?
Ako na msanii wake ambaye amemanage vizuri tu, kwa sababu hajataka kukurupuka maybe kuchukua msanii wa kike au kitu gani gani, kuenda na ile kitu ambacho kinakuwa kina trend.
Rayvanny kama Rayvanny, mimi kwanza kabisa ni msanii ambaye ana kipaji kikubwa sana. Yaani naweza nikasema ni msanii ambaye yani amejaliwa kipaji na Mwenyezi Mungu, kwa sababu Rayvanny ukija masuala ya kuimba, kurap, yani kila kona yupo, anaweza kapiga freestyle. Yeah, ni msanii mwenye kipaji kikubwa afu namuona mbali zaidi.
Ndio.
Yeah. Yani namuona kama kina Chris Brown, kwa sababu naye Chris Brown na vitu vyake sometimes anaachana nini. Yeah.
Wewe kwanza unaona Rayvanny ako na utofauti gani sana na wasanii wake, wasanii wengine hawa Bongo Dar es Salaam? Kuna utofauti upi ambao hako nao? Maana tunaona watu wengi wanakuambia Rayvanny msanii lakini ana ka unique, ana ka icon kake mwenyewe.
Yani ipo tofauti sana kwa sababu kila mziki yule anauimba. Yeah, kama ushaisikia moja mpaka anaimba hadi Kiarabu.
Ndio. Na still tunamtambua Rayvanny.
Yeah. Yani yule jamaa sijui nikwambieje, hadi Kichina.
Ziwa maisha yake mpaka anachana kichini.
Yani mimi nakwambia, yani yule jamaa ana kipaji kikubwa sana. Anaweza kapiga mduara hapo, yani akaimba afu akakuchanganyia.
Ndio.
Yani ni mtu fulani ambaye yani kila engo yani ana play fresh yani.
Okay.
Yeah.
Tumekuwa tukiona baadhi ya wasanii wakiwa wanadharau sana show za kwenda kufanya especially Africa hapa baadhi ya maeneo maybe Congo or wherever, kutokana na ile status kwamba how can I go Congo for performing? How can I go to Malawi for performing? Unadhani kwa nini wanakuwa ni dharau? Aidha ni mpunga ambao unakuja mezani au tu mentality yao imekuwa ni like I just wanna go maybe out of Africa to make some show na nini.
Mimi sidhani kama ni dharau, ila na imani ni masuala ya fedha tu, labda pengine wanakuwa wanapishana. Lakini msanii kama msanii mpaka mtu anaenda hadi kijijini wapi huko kupiga show, kikubwa si ni fedha. Lakini sina imani kama kuna msanii tena dharau sehemu kutokana na pengine labda mtu labda anaweza akahofia kwa sababu ya story, labda huku Kongo kuna vita, siwezi nikaenda.
But some of them we see kwamba okay they are choosing kwamba okay iko na mantiki sana, unajua nataka kupanda ndege masaa 4 5 hivi, like I don't want to spend a few time katika ndege, Kenya au yani unakuta wanakuwa na malengo fulani, yani unakuta ni wasanii ambao hawako ile like proper wanafanya mziki, yani ni watu ambao wanagusa and then wanaendelea na biashara zao huko.
Kama kuna msanii wa design hiyo anakuwa anayumba, kwa sababu wewe ni msanii, mziki pia ni biashara, naweza kusema hivyo. Naona kina Diamond amefanikiwa kutokana na hivyo. Diamond amepita sehemu nyingi sana, yani hajachagua, ila wewe tu unajiwekea tu kwamba bila kiasi hiki mimi sifanyi show. Yeah, yani unajiwekea, niseme nini wanasema mkataba wako yani special, yani msimamo. Yeah, kwa sababu msanii mwingine anasema mimi sipigi show chini ya milioni 10, lakini kumbe huku sehemu nyingine anaitwa milioni 2 ana perform. Yeah.
Okay, so unadhani lipi lifanyike wasanii ambao wanakuwa wanadharau wale wasanii ambao wanaweza wengine wanaenda mpaka vijijini, sababu kulikuwa na clip inamuonyesha bibi Anjella akiwa kijijini. Kwa haraka haraka kabisa, tupe comment ya watu ambao wanakuwa na ataki wasanii wakiona vijiji vya mbalimbali huko.
Mimi nawaambia kwamba waendelee wao kulala, kwa sababu Anjella pale anapokuwa anaenda kijijini, haendi kutembea wala kupiga picha, anaenda kupiga show, anaenda kupiga hela, anaenda kupiga mpunga. Kwa ndio maana anarudi huku mjini anaishi kibosi. Kwa ndio maana kuna wasanii wengine yani wana fake sana life.
Ndio.
Mtu hana fedha ila jinsi anavyojibrand yani ni hatari.
Okay.
Yani unaweza kusema huyu ana hela kuliko huyu, lakini unakuta Anjella ana hela kuliko wale wasanii ambao mnawazani kwamba ana hela. Yeah.
Okay, mimi nashukuru sana. Thank you for your time, happy.